Inajengwa na Magufuli, tuliambiwa inajengwa na Samia. Kila kitu cha nchi hii kimegeuzwa kuwa rais, mali ya rais. Ikichimbwa choo hapa Mang'ura, rais katuletea choo. Nchi ya wajinga. Samia ametoka Zanzibar katuletea choo. Si mnaambiwa hivyo? Ikiletwa dawati shuleni, Rais Samia tunakushukuru kuletea madawati. Dawa ikipelekwa hospitali, Rais Samia. Wanasema hivyo wabunge? Uongo kweli? Wanasema madiwani, wanasema wenyeviti wa vijiji, wanasema watendaji, anasema mkurugenzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi hii badala ya wananchi kuweka viongozi madarakani, anayeweka viongozi madarakani ni rais. Ndio maana sisi tuliondolewa bungeni. Mimi hata inyeshe mvua asubuhi mpaka jioni, CCM hawana uwezo wa kunishinda Tarime. Walileta vifaru, walileta jeshi la wananchi. Jimbo pekee lililokuwa na jeshi la wananchi barabarani ni jimbo la Tarime. Kuninyang'anya mimi Heche ubunge. Na aliyeninyang'anya ubunge kisha tangulia mbele ya haki, na sisi tupo tunadunda hapa. Leo kwa sababu rais ndio anaweka wabunge, kwa sababu rais ndio anaweka madiwani, kwa sababu rais ndio anateua si wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa idara. Sasa kila mtu anaramba viatu vya rais. Na kinachonishangaza, hata rais mwenyewe haoni aibu. Ingekuwa mimi ningeambia nao mnazidisha. Anapewa sifa hata asizozijua na yeye anafurahia. Wananchi mnadharaulika. Nyie wenye mamlaka, leo mngekuwa mnasimamia kura zenu, mngeambiwa kodi zenu zinajenga barabara. Leo mngekuwa mnasimamia kodi zenu, huyu mpumbavu mtendaji asingekuja kuwatisha nyie, kwa sababu nyie ndio wenye mali. Leo Rais Samia mpaka chakula anachokula umelipa wewe. Nyie mnalala njaa, lakini pesa zenu zinamhudumia yeye. Nyie mtakufa kwa kukosa madawa, yeye atapata huduma ya daraja la kwanza. Nyie mtoto wako atakosa aspirini atakufa, lakini yeye atakuja na magari 200 hapa kwenye msururu. Yote umenunua wewe. Tairi umenunua wewe, nguo anayovaa umelipa wewe, chakula anachokula mpaka kitanda, viatu, nywele anazotengenezwa ni wewe unalipia. Alafu leo mwenye mali wewe unaniuzia mimi duka, alafu wewe unageuza duka langu linakuwa lako, mimi ndio unanipa maelekezo. Mwenye duka, mwenye mali. Nchi ya wajinga. Mmekubali kugeuzwa wajinga kwenye nchi yenu. Mmekubali upumbavu huu unaendelea. Hii ni nchi ambayo ina mambo ya aibu ya kutisha. Hebu fikiria hivi, wamezungumza hapa viongozi kuhusu elimu. Hii ni nchi ambayo duniani ni nchi pekee yenye Tanzanite duniani. Sisi ni nchi ambayo tuna Tanzanite peke yetu duniani, peke yetu. Lakini hii ni nchi ambayo wataalamu wa kukata Tanzanite na nchi inayoongoza kwa kutoa Tanzanite duniani ni India. Watoto wenu wanakwenda shuleni kulishwa uchafu inaitwa elimu, wanafundishwa panzi ana miguu mingapi. Mtoto wa India anafundishwa namna ya kutumia Tanzanite na kujitajirisha. Shule za Tanzania mtoto anakwenda anafundishwa Juma, baba yake Juma aliuza samaki sokoni, akanunua viatu, akamletea Juma, akanunua mchele, wakapika mchele na mama yake alipika kwa mkaa. Baadaye wanauliza Juma mama yake alipikia nini? Akiandika mkaa tiki. Baba yake Juma alipoenda kuuza samaki alimnunulia nini Juma? Viatu tiki.
Amepata 100 kwa 100, amefaulu huyo. Nchi ambayo ni ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Watoto walioko Ujerumani, watoto walioko Australia wanafundishwa utaalamu wa kumiliki dhahabu. Ndio maana unaenda kule kwetu Tarime, North Mara, kampuni ya Wakanada iko pale inachukua dhahabu, watoto wa Kikuria wanapigwa risasi. Mnafundishwa panzi na miguu mingapi, wazungu wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba dhahabu. Nchi ya ajabu, na mko sawa na mnashangilia, mko vijiweni. Simba ameshinda, Mayele amefunga goli, rais ametoa milioni 5, sisi tutachukua milioni 5. Kana kwamba wewe ulioko huku Mwaya hiyo milioni 5 itakufikia. Sasa ndugu zangu, mimi huwa nakaa nafikiria tunahitaji kubadilika. Hebu fikiria hivi, hebu fikiria hivi. Hii nchi tuna kitu kinaitwa bandari. Mmesikia sakata la bandari. Bandari ni mlango wa fedha. Sisi, mimi nimekuja hapa kwa kutumia gari. Tanzania hatutengenezi magari, si ndio? Magari yanatengenezwa Japani, magari yanatengenezwa Ujerumani na kwingine. Leo tunazungumza kwa kutumia spika. Sisi hatuna kiwanda cha spika hizo, hatuna kiwanda cha vyombo hivyo. Sisi mpaka nguo tulizovaa nyingi zimeagizwa nje ya nchi. Uongo kweli? Viwanda vishauawa vya nguo. Simu mnazoshikilia, kila mtu ana simu hapa. Hatutengenezi simu, lakini hivyo vitu vimetengenezwa vilikotengenezwa, vimesafirishwa vikaletwa hapa. Vimekujaje? Vimefikaje hapa? Huwezi kupandisha magari hayo kwenye ndege kwa sababu gharama ya ndege itakuwa juu sana. Yatapanda mangapi kwanza kwenye ndege? Kwa magari yote ukiyaona hapa, maroli yamesafirishwa kwa kutumia maji, kwa kutumia meli kubwa duniani. Zinabeba hizo meli, zinabeba magari, zinabeba spika, zinabeba kila kitu, zinabeba TV, kila kitu mnachotumia inabebwa kwa kusafirishwa kwa maji. Na kuna nchi duniani ambazo Mungu hakuzibariki, zenyewe alizinyima mlango wa bahari, alizinyima maji. Ukienda leo Zambia, ni nchi inaitwa landlocked, haina bahari, haina mlango wa bahari, haipakani na bahari, iko katikati humo. Ukienda Zambia, ukienda Kongo, ukienda Rwanda, ukienda Burundi, ukienda Malawi, hizo zote ni nchi ambazo hazina mlango wa bahari. Ili mtu aendeshe gari Kongo, akilima, akiiba, akichimba dhahabu, akinunua gari kule Japani, ili mfikie, lazima itembee kwenye maji ya Tanzania. Maji mmeyatengeneza nyie hayo? Mungu kawapa bure. Bure, kawawekea maji pale. Sasa mtu anapitisha gari pale iende kwake Kongo kule, si ndio? Anawalipa nyie nini? Pesa kwa maji ambayo Mungu aliwapa bure. Hizo pesa mlipe walimu, mlipe askari, mwajiri watoto wenu, mjenge barabara, mjenge shule nzuri, mjenge vyuo vikuu, mjenge teknolojia. Mungu kawapa bahari hiyo bure. Zambia, ili asafirishe mzigo wake kule Zambia, wanalima, wanachimba kopa. Kopa mnaielewa? Kopa ni hii shaba. Shaba ndio inatengeneza vitu vingi, nyaya za umeme, nini nini. Ili wasafirishe hiyo waipeleke kuiuza China, waipeleke Ulaya, lazima waipitishe Tanzania. Kwanza inapoingia kule Tunduma tu, lori likifika pale linaweka mafuta kwenye kituo cha Mtanzania pale, kwa sababu haliwezi kusafiri muda wote bila kuongeza mafuta.
Dereva analala pale. Yule dereva akilala kwenye guest ya Mtanzania, kwa sababu kule kwao hakuna bahari, kungekuwa na bahari asingekuja, angepitisha kwao, si ndio? Analala kwenye guest ya Mtanzania. Yule Mtanzania aliyejenga guest anapata hela, anamlipa mama anayemsafishia guest. Yule mama akipata hela ananunua mchicha kwa mama anayeuza mchicha. Yule mama naye akipata fedha muuza mchicha anamwagiza bodaboda amletee mchicha mwingine. Bodaboda ananunua mafuta kwenye kituo cha mafuta. Yule mwenye kituo cha mafuta anaajiri mlinzi, mlinzi anapata hela, pesa inatembea. Sasa hiyo bahati Mungu kawapa nyinyi, kawapa bandari. Nchi 7 landlocked zinatuzunguka: Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, Malawi, Burundi, South Sudan, zote zinategemea Tanzania. Ili waendeshe gari ni Tanzania. Maji Mungu kawapa bure. Nyie mnajenga tu kitu kinaitwa gati ya bahari, hiyo unayoita bandari, fedha inaingia. Sisi mwaka 61 tumepata uhuru. Mwaka gani? Mwaka 69. Hao watu wanaoitwa Dubai. Dubai kwanza ni kama, tuseme tu kama kakijiji, hamna nchi pale, kadogo tu. Kalikuwa na watu 71,000. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 71,000. Nyie jimbo zima hili mko watu wangapi bwana? 160,000. Yaani wale walikuwa 71,000, wachache kuliko nyie. Leo wako watu milioni 3. Mwaka 70 wale watu bado wanatembea, wanaita nomadic life, wanaishi maisha ya kuwa wanatembea huku wanaokota tende, wanaishi hivyo. Wako 71,000 mwaka 70. Sisi tuna miaka 19 ya uhuru. Tumepata uhuru mwaka 61. Leo wako watu milioni 3. Watu milioni 3 wamekuja hapa. Rais Samia kachukua bandari za Watanzania zote nchi nzima, kawapa na mkataba wa milele mpaka kiama, kwamba sisi watu milioni 61 hatuwezi kuendesha bandari zetu, mtu apitishe gari atulipe, sisi wenyewe tulete bidhaa zetu, tulete. Leo silaha zinazotumika kwenye majeshi yetu kutulinda zinapita wapi? Tanzania ikiagiza kifaru kinapita wapi? Tukiagiza bunduki zinapita wapi? Leo mmechukua bandari mmewapa Waarabu. Ina maana hata usalama wetu leo tuko uchi. Ikipita kifaru wanasema wamepitisha viwili. Ikipitishwa bunduki wanasema leo 4. Nchi gani hii? Waliokwenda bungeni kupitisha ujinga huo, miongoni mwao ni huyu mpaka wanja wenu. Mbunge gani unataka kuwa mzuri? Mwanaume unakuwa mzuri ufanye nini? Ajipaka shedo, sio? Anakwenda bungeni, watu wana matatizo, anakwenda kusema wake wa marais, wenza wa marais walipwa kiinua mgongo. Ukishakuwa rais wa nchi unakuwa kwenye self actualization. Maisha yako yote utapewa magari, utalishwa, utajengewa nyumba, utatibiwa mpaka kufa. Na unapata 80% ya mshahara uliokuwa unapata ukiwa rais. Kwa kama rais analipwa milioni 100, kwanza hatujui sisi tunalipa mtu, hatujui hata tunamlipa kiasi gani. Yaani ni wenye mali wa ajabu kwamba unamlipa mfanyakazi wako hujui unamlipa shilingi ngapi. Mimi nimewahi kusema bungeni, nikiwa bungeni tunalipwa milioni 12. Wabunge wametaka kunitoa macho. Nikamwambia mimi nimewaambia wananchi kwa sababu ndio wenye mali. Mshahara siri, siri ya nani? Unamfanyia tajiri yako siri? Watu wangapi hapa mnalala njaa lakini unapata shilingi 10 unaenda kununua kiberiti. Umo kwenye kiberiti kuna kodi ya serikali ndio inatulipa sisi. Alafu naambiwa siri. Nchi ya ajabu hii. Leo wabunge wamekwenda wamepitisha mkataba wa milele wa kuuza bandari. Mmekaa hapa mnasema Mungu atatusaidia.
Mungu asaidie wajinga. Ndio maana watu ukiona unaonewa unapigana. Uongo kweli? Unamwomba Mungu akusaidie nguvu uweze kushinda vita hii. Leo nchi hii kila sehemu wanagawa. Hebu fikiria hivi. Kuna kitu duniani kinaitwa carbon credit. Kuna nchi kubwa za viwanda zinazalisha hewa ya ukaa, zinazalisha carbon dioxide kwa wingi kwa sababu ya viwanda. Wanatengeneza si magari, si nini. Ule moshi unaenda kuharibu huko juu kitu kinaitwa ozone layer. Ndio maana kuna mabadiliko ya tabia nchi. Mafuriko yanatokea, bahari kule sehemu ambazo zilikuwa zinaganda zinayeyuka, theluji inaisha kama kwenye mlima Kilimanjaro, joto linaongezeka duniani, madhara yanakuwa makubwa, yanatokea matetemeko, yanatokea mafuriko kama yaliyotokea Hanang kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hayo yanasababishwa na nchi zinazozalisha hewa ya ukaa kwa wingi duniani. Kwa dunia ikakaa ikasema kuna nchi zinazalisha hewa ya ukaa kwa wingi na kuna wengine hawazalishi lakini wanapata madhara. Kamanda, shika kofia yangu hii, usije ukaisahau. Kwa hiyo kama unazalisha kwa wingi na wengine hawazalishi kwa wingi, wewe unayezalisha kwa wingi uwalipe wale ambao hawazalishi kwa wingi. Tunaelewana? Kwa sisi Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo tuna misitu mingi. Mnajua misitu, miti hii inanyonya carbon dioxide, si mnajua? Hiyo si imefundishwa darasa la kwanza, si la pili hiyo. Kila mtu anajua, si ndio? Kwa sisi ni nchi ambazo tumequalify kuwa kwenye nchi ambazo hatuzalishi hewa kwa wingi. Kwa hiyo wanawapa wale viwanda kitu kinaitwa carbon credit. Wanakupa kama pointi labda 200. Huo ni mfano. Ukizalisha ukavuka pointi 200, wanaweka na kipimo pale. Ukivuka pointi 200 hupaswi kuzalisha, inabidi usimamishe au ununue. Huongezewi. Sasa unatafuta kwa yule aliyezalisha kidogo ununue, au kwa nchi ambazo hazizalishi wanakuuzia ile credit yao. Si kama mnanielewa? Mpaka hapo wangapi mnanielewa? Nyosha mkono tuone. Kwa sababu nitakuja na zungu. Kule nyuma wangapi wananielewa? Okay. Kwa nchi zinazozalisha. Eti nchi imechukua hekta milioni 8 za misitu inayotunzwa na nyie wa Tanzania. Udzungwa ameitunza nyie. Si wapi tunatunza sisi, Mikumi kule kwetu Serengeti, wamewapa Waarabu eti ndio watukusanyie mapato. Kwamba sisi wote milioni 60 ndondocha. Hatuwezi kukusanya mapato yetu wenyewe ambayo tunaenda tunaambia bana nyie mmetumia tulipe kiasi fulani. Hatuwezi mpaka Mwarabu alafu aje kutugawia. Bandari hii, bandari ya Dar es Salaam na bandari zingine, kwenye bajeti ya nchi hii wanaingiza 40% ya mapato yetu. 40% yanatoka bandarini. Leo tatizo sio bandari, kwa sababu tatizo hata ukiwa na efficiency, wanasema hatuna efficiency kwenye kushusha mizigo. Hata ukiwa na efficiency ya ushushaji mizigo, hapo barabara moja kutoka Dar es Salaam mpaka unafika Tunduma, kabarabara mchirizi hivi. Gari ikitoka bandarini ikifika pale Kibaha mzani. Pale bandari kuna watu wa usalama wa taifa, kuna mizani, kuna watu wa serikali, kuna TRA, wamepakia mzigo, wameupima wenyewe, wameona haujazidi uzito, unafika Kibaha mzani. Ukitoka Kibaha Vigwaza mzani. Ukivuka Vigwaza kidogo kabla ya Morogoro mzani. Mpaka hapa Mikumi mzani. Ukivuka Mikumi mbele kidogo mzani. Usumbufu chungu mzima. Mfanyabiashara wa Kongo amekopa benki, anataka mzigo wake upite kwa uharaka. Badala ya kuchukua siku 2 barabarani, unachukua siku 20. Efficiency hakuna kwa sababu ya barabara. Hawa watu badala ya kupanua barabara ilete fedha kwa wingi, wamechukua hiyo 40% ambayo tulikuwa tunapata, na wahakikishia Mwarabu hataongeza chochote. Tutaendelea kupata hiyo 40%. Badala ya kuipata yote, sasa tutagawana naye kwa sababu ni mwekezaji. Nchi ikoje hii? Na bado mnapiga makofi, mnaambiwa mama na upiga mwingi. Leo hata walimu ambao wanalia Vikokotoo. Juzi eti walimu wanamchangia rais kuchukua fomu. Hebu fikiria nchi ilivyojaa ujinga. Yaani rais analipwa zaidi ya milioni 100. Walimu hawa tunawajua, wana kila duka wanakopa kwa sababu ya mshahara mdogo. Uongo kweli? Eti wanamchangia rais. Hebu fikiria wenda wazimu kama huu. Kwa sababu ni nini? Kwa sababu usipomramba miguu inaweza kula kwako. Nchi mali ya rais, mali ya Samia, si ndio? Si ndio? Walimu wanamchangia. Hii nchi iko hivi, hii ni nchi ya ajabu. Duniani watu wanaolipwa kwa pesa nyingi kuliko wote duniani kwenye nchi zilizoendelea ni walimu na madaktari. Madaktari ndio wanaokoa uhai wa watu. Kuna kazi kubwa zaidi ya hiyo? Wanafanya kazi ya Mungu, kwa sababu hii kazi inafanywa na Mungu mwenyewe na madaktari. Ndio maana sisi Chadema tunasema tukiingia madarakani, watu tutakaolipa kwa wingi kuliko fedha kuliko mtu mwingine yoyote ni daktari na mwalimu. Mwalimu ndio analea mtoto wako. Leo unaenda bungeni unakuta mbunge mjinga darasa la 4 analipwa milioni 15. Akikaa asubuhi mpaka jioni 600,000. Yaani wewe ukiona mbunge ameingia mle, amesema hajasema, anajizungusha kwenye kiti vya asubuhi mpaka jioni, 600,000 imeondoka. Mwisho wa mwezi 15. Akiugua anabebwa na helikopta na ndege. Sisi tumesema tutapunguza mishahara ya watu hawa wa siasa, kwa sababu siasa imegeuka kuwa ndio kila kitu kwenye nchi hii. Kila mjinga anakimbilia kwenye siasa kwa sababu ndio kuna utajiri wa haraka. Ndio maana tumejaza wajinga tupu. Nchi inauzwa, hawaelewi. Kuna mbunge wa Bunda amesimama na mimi huu mkataba mheshimiwa, anasema kanisani, padri, mkataba hata mimi jua, mimi nilichoona wanaposema ndio na mimi nikasema ndio kuelekea huko. Uongo. Uongo, hamkusikia? Yanachekesha haya. Haya ni mazuri haya. Haya mazuri haya. Tulipokuwa bungeni, mnakumbuka, mimi nilikuwa napiga midfielder pale. Lissu anapiga ushambuliaji, Mbowe beki. Pangechimbika pale bungeni, mkataba ungekuja. Uongo kweli? Tungekuwemo bungeni pangechimbika. Tunauzwa. Sisi ni nchi ambayo tuna dhahabu, tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Trilioni 54.5 gesi ya Tanzania. Watu wake mnalala njaa. Mnakula mnachokipata, sio mnachokitaka. Uongo kweli? Wangapi hapa mnakula mnachokitaka? Mnakula mnachokutana nacho. Hebu nunua dagaa hapo, changanya na mchicha, itoshe watoto. Kwani uongo? Hii nchi na mnajiona tu mko sawa tu. Serikali inawaambia wajibu namba 1 wa serikali, mmeambiwa, imeandikwa kwenye katiba, ni ustawi wa watu wake. Kama haiwezi, mnaiondoa, mnaweka watu wengine, na wao wakishindwa piga chini. Chadema mkiwaweka wakileta upumbavu, waondoeni, wekeni watu wengine. Nchi sio mali ya watu fulani. Tumeongozwa na watu wajinga kwa muda mrefu. Nchi yenye almasi, nchi yenye makaa ya mawe, nchi yenye gesi, nchi yenye sisi tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote la pili duniani. Tuna ziwa lenye upana kuliko yote duniani, ziwa Victoria. 54% iko Tanzania. Maji yanatoa ziwa Victoria yanakwenda kutumika Misri. Tanzania hapo watu hawana maji. Tena usiseme mbali, Mwanza. Yaani unarusha jiwe hivi linaingia ziwani, hapa hivi nyumba haina maji. Kipindupindu.
Kipindupindu maana yake umekula kinyesi, umekula mavi yako. Ndio maana ya kipindupindu. Miaka 62 baada ya uhuru wa nchi yetu. Hebu fikiria hivi, tuna nchi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Rwanda ina kilomita za mraba 26,334. Sisi nimewaambia ngapi? 945,000. Mkoa wa Morogoro una kilomita za mraba 76,360. Nyie Rwanda inaingia mara tatu kwenye mkoa wenu. Nyie population yenu, idadi yenu ya watu mkoa wa Morogoro mko milioni 2 point something kwenye ardhi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 76,000. Mnauana hapa. Rwanda wanaishi kwenye kilomita za mraba 26,334, wako watu milioni 11, hawauani. Nyie wanauana hapa wakulima na wafugaji kila siku. Kwa nini? Tunaongozwa na wajinga ambao hawawezi kupanga kwamba hapa ni makazi, hapa ni barabara, hapa ni kilimo, hapa ni ufugaji. Si kama mnanielewa ndugu zangu? Hebu sikilizeni watu wa Mang'ula, kwa nini mnafurahia ujinga huu? Kama hamuelewi, kama nyie mmekubali humu, kwa nini hamuhurumii watoto wenu? Hawa ni watu ambao wametuongoza kwa miaka 61. Hebu fikiria hivi, Israeli ina ukubwa wa kilomita za mraba 22,000. Israeli hiyo mnayoisikia, super power duniani. Israeli ina umri wa miaka 75, sisi miaka 61. Hatutengenezi hata stiki za kutolea nyama kwenye meno. Magogo yanakatwa hapa, yanapelekwa China, yanachongwa hivi, yanapakiwa kwenye vikopo, yanakuja hapa made in China. Nyie, sisi tuna ardhi, nimewaambia kilomita za mraba 945,000. Arable land, ardhi inayoweza kulimika ni 60% ya nchi yetu. Tunaagiza ngano kutoka nje ya nchi, 90% ya ngano inayotumika Tanzania. Ina maana leo wangapi mmekula mandazi hapa? Nyosha mkono. Nyosha tu, usiogope. Nyosha mkono. Wangapi mmekula chapati au kitu chochote kinachotokana na ngano? Tambi, si nini nini, chochote kinachotokana na ngano mliokula, nyosha mkono. Ina maana leo pesa imetoka hapa itabadilishwa kuwa dola, ikaagize ngano ije kutumika hapa. Usalama wenu uko wapi? Nchi hii ya kijinga hii, tunawajua watu walioko pale TBS, tunawajua watu walioko bandarini. Hata ikija na sumu wakwambia chukua milioni 200 pitishe, itapita tu ije kuua watu. Mafuta ya kura, tunaagiza mafuta ya kura. Mwaka jana tumeagiza mafuta ya bilioni 699. Mafuta ambayo nyie mnaweza kulima alizeti, serikali ikasimamia hizo fedha, mkapewa soko zuri la alizeti, kila mtu atapambana kulima alizeti kwa sababu ina utajiri. Hizo fedha zinatoka hapa zinakwenda kutengeneza ajira huko, mafuta yanakuja, ambayo ndio maana kila siku watu wanapata kansa kwenye nchi hii. Kansa zimeongezeka, watu wetu wanateseka. Nani anajua usalama wa chakula tunachokula? Tuna ardhi, hauwezi kutengeneza chakula chako. Hebu fikiria hivi, rais anatoka hapa, mlimsikia ameenda kwenye Dubai Expo, anaenda eti kutafuta wakulima waje kulima mboga mboga wasafirishe kwenda nje, sio kutafuta masoko ili aje awape watu wake ujuzi walime hizo mboga, wauze, wanunue magari, wajenge nyumba, wasomeshe watoto wao. Anatafuta Waarabu aje awape ardhi walime, ndiye mwe vibarua. Nani aliyewaroga nyie wa Tanzania? Hapo eti wewe unapita hapa eti Chadema wanatupigia kelele. Mimi nawapigia kelele mimi. Mimi nimekuwa mbunge Nikitaka kujipendekeza CCM, mi waziri. Unacheka? Unacheka? Uliza vizuri mjue Heche. Mimi ningetaka kujipendekeza kwao, mimi ningekuwa waziri leo. Niko hapa kwa sababu naumizwa na mambo yanayoendelea. Nimekuja kwenu ili tuzungumze namna ya kubadilisha nchi hii. Miaka 60 inatosha. Tumewapima, tumewapa muda, wameshindwa. Tuna kila kitu kwenye nchi hii. Leo hawana ubunifu, ni kodi kila sehemu. Wakiona tunatumia mtandao kumtumia mamako, weka pale kodi tupate hela. Unamtumia mamako shilingi 10,000, unakatwa wewe, na yeye akienda kutoa anakatwa sasa ile ile. Wizi kila kona. Hawawezi kujenga hata choo, wanakuja kuwachangisheni. Sio wajibu wa mwananchi kujenga shule, kujenga choo, kujenga si nini, ni wajibu wa serikali inayokusanya kodi. Na mimi nimekuja hapa kuambia ni marufuku kuchanga, na viongozi wetu simamieni hilo. Wananchi msichange hata ndururu. Hiyo pesa kanunulie mtoto wako sukari, kanunue chumvi, kafanyie kazi nyingine. Kama haina kazi tupa chooni. Unachanga kujenga madarasa, kazi ya serikali ni nini? Wewe unachanga ukajenge darasa, rais anakuja na magari 100, anakuambia sisi maskini hatuwezi kujenga madarasa. Kwa nini usitembee na magari matatu manne? Kwani hautakuwa rais ukiwa na magari matatu kwenye msafara wako? Rais Samia anatembea hapa, hapo juu kuna helikopta mbili zinamlinda. Tuko Baghdad hapa au tuko Syria? Kuna vita nchi hii? Lini rais amezurika katika nchi hii? Uharibifu wa fedha za watu maskini, alafu mnawakamua kila siku kwenye kila kitu mnachotumia. Rushwa kila kona. Nasema uongo? Hapa kuna kitu kinaitwa CSR, Corporate Social Responsibility. Corporate Social Responsibility. Tulitunga sheria mwaka 2017 na mimi nilikuwa bungeni. Na mimi mjanja mjanja, mimi sio fara. Nikikaa pale nasoma, nafuatilia. Hata kale kajamaa kakigugumizi kale tulikuwa nako bungeni, mmekaa heshima kubwa, shenzi kabisa. Kamekuja kakawauza wananchi pale. Kwanza hakuwa mbunge bora, uongo kweli? Naenda kwenye nani ya bunge, kwenye Hansard. Kuna kitu kinaitwa Hansard, kina rekodi wabunge mahiri wachangiaji. Nenda kama utamwona Lijualikali. Heche yumo kwenye 10 bora mle. Sawa? Nimo. Chukia, penda, nimo. Sio? Kwa sababu nina mtu akikuita una akili usijione na kutukana. Hiyo ni anakuheshimu hata kama wanaitumia vibaya. Nchi hii inatukuza ujinga. Ndio maana walimu ambao hawana hela wanamchangia rais mwenye hela. Kwa sababu ujinga ni imekuwa kama hekima kwenye nchi hii. Ujinga. Ukifanya kitu cha maana anakuambia una kiherehere, ifanya. Pendekeza leo ni heshima kwenye nchi hii. Ndio maana watoto wetu wanafundishwa, yani hebu fikirie eti CCM. Mimi nilimchallenge siku moja mzee Kinana. Nikamwambia CCM imefikia hapa. Hadi sio kina nani ya wasanii, sio? Wanafikiria eti na wao wanaweza kuwa wajumbe wa neki wa CCM. Kikao cha juu cha kujadili maamuzi ya nchi. Sasa hawa wakiambiwa tuuze bandari tutapewa mgao milioni 200 200, wanashindwa nini? Kwa sababu uelewa wake anafikiri gari ni mafanikio. Anafikiri kuishi nyumba nzuri ni mafanikio. Mimi Heche nafikiri mafanikio ni Watanzania kuishi vizuri wote. Mtu asife kwa kukosa madawa, tupate maji, tupate barabara, kila mtu aendeshe gari. It's doable, it's possible. Inawezekana. Singapore ina kilomita za mraba laki elfu mia sita na kitu, 600 kilomita za mraba. Kanchi ka Singapore hakana hata kitu kimoja, hakana dhahabu, hakana nini, hakana. Wamewekeza kwenye akili. Singapore kila mtu ana gari, kila mtu ana nyumba nzuri.
Ukitaka kuendesha gari lako, kwa sababu sehemu ndogo barabara hazitoshi, unaiandikia serikali na wewe uendeshe gari. Wiki ijayo nitakuwa naendesha. Wanapanga utaratibu. Hapa gari kwanza gari kitu kikubwa. Tukisema hivi mkutano wote huu kwamba leo Mungu anakuja njia hii hapa, shilingi 100,000 moja, wengi mnaenda motoni hapa. Nasema uongo? Nasema uongo? Nchi ambayo ya tatu kwa dhahabu duniani, nchi ambayo ina mbuga za wanyama kubwa kuliko zote duniani, watu wake 100,000 matatizo. Kwa nasema uongo? Nasema uongo ndugu zangu? Tuko kwenye matatizo. Leo mimi nazungumza hapa, nyie mna mlima, mna Udzungwa, si ndio? Kuna makampuni hapa, kuna utalii hapa, si ndio? Hawa watu wa Udzungwa wanapaswa kuwapa kitu kinaitwa corporate social responsibility. Wanapaswa kuwapa kitu kinaitwa service levy, kodi ya huduma 0.03% ya turnover iende halmashauri. Corporate social responsibility wanapaswa kuleta kwenye kila kijiji. Nyie mna kiwanda cha Kilombero, si kiko hapa kwenu kwenye kata yenu, si ndio? Mna hii nini? Mna hii nini ya nini? Kidatu, si ndio? Siko kwenu. Mna hii hapa Udzungwa. Hapa mnazungumza kuhusu ofisi ya mtendaji, kwamba nyie mchangishe, kwamba hawa hawawezi kuleta corporate social responsibility ijenge ofisi, ijenge shule, ijenge nini. Kwa nini? Kwa sababu mmechagua mbumbumbu, mmepeleka ofisini. Mbumbumbu mzungu wa reli anaenda kudai vipi hivi vitu? Atavijulia wapi? Hivi vinahitaji akili, vinahitaji kusoma. Tukiwaletea watu wenye akili mnasema wana kierere. Unaenda ofisi ya mtendaji anakuambia, oh, kukuandikia barua, nyumba yako unataka kuuza, au umeuguliwa unataka kuuza ng'ombe yako, naomba hela ya makalio. Haya makalio mtendaji umeyanunua wapi? Sisi tunasema hivi, tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji. Ikulu yako mwananchi, ikulu ya kwanza ni kitongojini kwako. Weka mtu atakayekusikiliza. Weka mwenyekiti wa kijiji atakayekusikiliza, atakaye kwenda wananchi hata mkifa wote wao washinde. Sisi hatuko hivyo. Tunawaleteeni watu wazuri ambao hawatakuomba barua ili uuze kitu chako, watakupa huduma. Tuungeni mkono. Tutaleta mgombea mzuri wa urais. Kwa sababu ndugu zangu, sikiliza. Hawa watu wanakwenda bungeni. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi, sio mwakilishi wa serikali. Inakuwaje mbunge unaenda kuisemea serikali kuliko unavyosemea wananchi wako? Mbunge unaweza kukaa vipi kwenye bunge likapitisha mkataba wa kuuza nchi na wewe unapiga makofi kwa sababu ya posho? Yaani bila kuzingatia hata mtoto wako anaweza asiwe mbunge. Unakuwa myopic, unakuwa kipofu kiasi unaona leo tu. Tutakwenda Ikulu, tutakwenda madarakani, tutafumua ujinga wote huu waliopitisha. Tutaufumua. Tutaufumua. Tungeni mkono. Na mkifikiri mnatupiganieni sisi, mnajidanganya. Si waliwaambia CCM wanawadharauni nyie. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe una akili, mimi hiyo gari unaona ni gari, mimi nakwambia ni pikipiki. Na wewe unakubaliana na mimi. Mimi nakudharau tu. Yaani CCM anakuja hapa jioni kama saizi, Sasa kumekucha saizi jioni, kumekucha saizi miaka 60, barabara hiyo hiyo miaka miwili iliyopita mnaambiwa Magufuli katuletea hela. Leo barabara ile ile imegeuzwa, Rais Samia anatupenda, ametuletea hela. SGR tunaambiwa Rais Magufuli alikuwa anajenga SGR, leo imegeuka SGR ile ile. Rais Samia anawapenda Watanzania, anawajengea SGR. Mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu, ukikubaliana naye anafanya nini? Anakudharau. Tubadilike. Ujumbe wetu kwenu leo ni kuambia kwamba tunahitaji kubadilika, tuweke viongozi madarakani watakaosimamia uchumi wenu, uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Sisi tutasimamia kilimo. Sisi tutapeleka pesa nyingi zaidi kwenye kilimo cha wananchi. Tutahakikisha unapolima mazao yako ya kunufaishe wewe. Tunataka nchi ambayo rais atasimama atuambie hivi, nilikuta bwana John Heche anauza ng'ombe, leo John ana kiwanda cha kuchakata nyama anapeleka nje ya nchi. Ndio tunayotaka kiongozi wa namna hiyo, kiongozi atakayewafanyia wananchi transformation. Tulimkuta bwana fulani analima alizeti kwenye shamba la eka 2, leo analima eka 10, anapata milioni 200 kwa mwaka. Tunataka rais wa aina hiyo. Sio rais anayetuambia mimi ni rais wa wanyonge. Ukimuuliza hao wanyonge, haya wewe rais wa wanyonge, alikuwa anajiita Magufuli. Tuambie ulikuta wanyonge milioni ngapi na kwa miaka yako 5 umepunguza wangapi? Hakuna hata mmoja. Si aliwaambia rais wa wanyonge? Uongo kweli? Haya wanyonge si nyie hapa? Haya wangapi nyie mlikuwa wanyonge, unatamani kununua pikipiki? Rais aliyekuwepo hakuwa wanyonge, alipokuja rais wa wanyonge ukanunua pikipiki. Nyosha mkono tukuone. Kwa hiyo anataka muwe wanyonge hivyo hivyo, sio? Haya magari moshi haya haya wametembelea watu kabla ya vita kuu ya pili ya dunia, ndio Watanzania bado wanasafiri huko. Hawa Ulaya hayo hata ng'ombe hawaruhusu waingie huko, kwa sababu ni hatari. Hebu angalia kitu kama kile. Haya mambo yanachekesha kwenye nchi yenye rasilimali za kila aina. Hayo yanachekesha? Nyie yanawafurahisha, si ndio? Mazuri hayo, si ndio? Hayo hapo. Sasa kumekucha, si ndio? Jioni kumekucha. Amesema hapa mwenyekiti, wewe unasema eti CCM damu. Unakolala nyumba yenyewe inauliza ni uwe ni siuwe, malaika wanasaidia. Sisi wanakuja hapa hawezi kujenga hata hoja ya nini atafanya kuondoa uchumi wako hapo alipo. CCM juu juu zaidi. Huko juu wanatafuta nini? Wananchi wako hapa chini wana matatizo hapa. Wao juu zaidi. Uongo kweli? Huko juu wanatafuta nini hapa? Sisi tuna matatizo hapa chini. Hakuna maji, hakuna masoko, hakuna barabara, maisha yetu ni mabaya, elimu mbovu. Wao wanasema juu zaidi, juu kutafuta nini huko? Sisi tunataka watu watakaosimama na sisi hapa. Na mimi nimekuja kwenu, ninawaomba na ninawasihi mjiunge na chama chetu. Tumeleta utaratibu wa kidigitali, tunasajili kadi mpya za kisasa za chama, sio za karatasi. Kadi ambayo itaonesha jina lako, mtaa unaoishi. Wale wenye kadi za blue walete hapa. Mimi na ya juu kidogo. Mimi ya kwangu inaitwa Diamond, hii 200,000. Tuna hiyo ya shilingi 2500. Wewe ukilipa 2500 utashindwa kura mamangu? Utashindwa kura?
Utakura. Wewe sajili upewe kadi ya kisasa ya 2500 ya blue kama alionayo kamanda. Hii hapa. Hii hapa. Itaandika mtaa wako, itaandika jina lako, namba yako ya simu. Tunaweka kwenye seva yetu ya makao makuu. Katibu mkuu akiwa ofisini kwake anajua Mang'ura tuna wanachama 2000. Kidodi tuna wanachama 1000. Ifakara mjini 1000 ngapi? Tunataka kupiga kura zetu kabla ya uchaguzi, alafu tujipange. Tuna uwezo wa kuleta message moja kutoka makao makuu ikaingia kwenye kila simu ya mwanachama wetu kwa kutumia mfumo huu. Tumejipanga vizuri kuhakikisha tunabadilisha nchi hii. Kama mmechoka na uhuni na ujinga huu wa kuuza nchi, ujinga wa kuuza nchi yetu. Waliuza viwanda alivyoacha Mwalimu Nyerere, wameuza ziwa, wameuza kila kitu, leo wanauza bandari. Bandari ndio usalama wetu. Kama mnachukizwa na ujinga huu, mjiunge na chama chetu, muwe wanachama wa Chadema, mjipange kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, tubadilishe maisha yenu, tubadilishe maisha ya watoto wetu. Wangapi mko tayari kujiunga na chama? Nyosha mkono tuone, nyosha mkono tuone. Mara Odero, nataka uje upige picha iende, na wewe mpiga picha wa TV njoo hapa juu, njoo hapa juu upige picha nzuri. Ambao wako tayari kujiunga na chama chetu, tujiandae na uchaguzi ujao. Mikono juu namna hii, na usishushe mikono juu, mikono juu, mikono juu. Bwana Chitemi, mmeona yule anayeandikisha yuko hapa, aje hapa, mjiunge na chama chetu, tujipange. Nahitaji napokuja hapa wakati mwingine nimuone huyu bwana ni diwani. Hebu kata simu kwanza, mpigieni makofi huyu bwana. Huyu bwana nimemruhusu achukue muda wangu mwingi alipokuwa anazungumza, kwa sababu hii ni mashine. Wewe bana, level yako sio udiwani tu. Muongee na Chitemi. Wewe mashine bana, nimekufurahia. Huyu anaweza, ni kiongozi huyu. Anajua anavyo articulate mambo. Tunaelewana vizuri? Tunataka awe diwani wa Ikata. Tunataka tuongoze halmashauri. Hebu fikiria kwamba mwenyekiti amesema, alafu sijui kama mnaelewa haya mambo. Mwenyekiti anasema mmenunua greda milioni 560, fedha zenu, kodi yenu, alafu wao wakauza milioni 20. Hawa watu wanahitaji kufungwa gerezani. Na mimi nawaagiza madiwani wangu, tukishinda halmashauri tunafungua kesi kuwashtaki wote waliouza hizo greda. Hebu sikilizeni. Hatuwezi upumbavu ambao watu wanafuja mali za umma alafu they are getting away. Wana get away na mambo haya. Mtu anaiba kuku, anauawa kuku. Greda mtu ameuza milioni 26. Hata wangeamua kuipima chuma chakavu ingekuwa labda milioni 100. Yaani wangeamua kuuza greda hiyo chuma chakavu ingekuwa milioni 100. Gari unauza milioni 1,500,000. Hilux ni kama hiyo. Hebu pisheni. Hiyo hapo mashine hiyo. Hiyo ndio Hilux. Hiyo hapo. Wao wameuza shilingi ngapi? Milioni 1,500,000. Hata kama ni kopo. Tairi moja hiyo gari shilingi 450,000. Tairi tu. Bila limu. Hata wangeamua kuuza scraper, wakatoa injini, wakauza, wakatoa hii, ingezidi milioni 1,500,000. Hebu fikiria wapumbavu kama hao, hawana huruma. Wakiambiwa kukuuza wewe watashindwa. Hawana uchungu na watu. Afu mtu kanakuja hapa, mimi diwani, diwani wa nyoko. Diwani wa nini? Kama huna huruma na watu, wewe diwani wa nini? Wewe diwani wa nini? Hebu tubadilishe nchi. Sawa sawa ndugu zangu. Sawa sawa ndugu zangu. Haya, kunja ngumi tuagane. Koroga. Na hiyo nataka nione people's power ya nguvu. Asiye kunja kule nyuma kule kule kwenye nani, hata kama wewe ni CCM kunja. Askari kunja kimya kimya. Na wewe umepigika kikokoto, uongo kweli? Kule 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 kunja wote. Haya, koroga.
Peoples! Hakuna kitu hapo. Koroga peoples! Peoples! Hakuna! Hakuna!